Ibwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa hizi picha ambazo zimeweza kupostiwa za zamani sana za Zuchu. Kila mmoja bwana ameongea lake. Watu wanasema Zuchu kama watu wa mikoani. Zuchu alianza kuzeeka akarudi ujanani. Zuchu eti leo ndo anapatia watu magari. Zuchu amemroga Diamond, haiwezekani Diamond awe na kitu kama hiki. Zuchu, kila mmoja ameongea lake. Sasa bado maoni yanazidi kutiririka, watu wanazidi kuongea vitu mbalimbali, na kama huyu hapa anasema kwamba Zuchu ni mzuri bwana, anasema sema nyonyo ndo shida, simba domo lote ziwa linajaa mdomoni. Haya bwana, huyu hapa anasema eti Zuchu ni mwanamke mzuri sana, shida tu ni tuchuchu tudogo. Eti Diamond kwa ule mdomo wake chuchu za Zuchu zote zinajaa mdomoni. Huyu akaja akasema leo ndo nimefuata kauli yangu ya kusema Zuchu kazaliwa mwaka 2000. Kumbe anasemaje huyu? Okay, by the way anamaanisha kwamba leo ndo nimefuta ile kauli yangu ya kusema Zuchu kazaliwa mwaka 2000. Anasema kumbe kimezaliwa 1988. Huyu akaja akasema kwamba mapozi kitambo, Zuchu mapozi kitambo. Huyu akaja akasema kwamba eti sahii yupo chumbani na Diamond Platnumz. Du, anasema kwamba siharakii maisha mie. Kwamba Zuchu huyu huyu ambaye watu wanamsema ni mbaya, alianza kuzeeka akarudi ujanani. Zuchu huyu huyu ambaye wanamsema wanakumcheka watu na nini, lakini leo ndo hivyo yuko na Simba la Masihi, Simba la Masihi chumbani. Huyu akaja akasema pia kwamba TBT zote mkubwa, alafu anasema eti ana umri mdogo. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba sawa, usipambane kama mwenzio. Ana maana gani? Kwa sababu kwamba Zuchu kumbe sio mtoto aisee, ni mwili tu. Zuchu kumbe sio mtoto aisee, bali ni mwili tu. Kwa sababu kwamba kumbe mkubwa sana huyo binti. Kwa sababu kwamba sema kalikuwa kazuri, kwa sababu kwamba hakuna haraka ya maisha aisee, haraka kuwahi wapi, tutafika tu, tuweni na subira hata kama ni kwa kuforce. Yakaja akasema sasa hakuna haraka na maisha na maisha kwamba hakuna haraka na maisha, na hapo umri ushakutupa mkono. Kwa sababu kwamba huyu ni mwanamke kwamba huyu ni mwanamke sasa, wewe mwanaume iga boya. Yakaja akasema yeye alikuwa na connection tayari. Sasa wewe usipokuwa na haraka na maisha utakufa insta. Yakaja akasema kwa hiyo hapa jamaa yule wa kwanza aliyekuwa anakula kipindi hicho si alikuwa anamuona pisikali kinyama, saizi je? Anasema huyo jamaa anamuonaje? Maana saizi tunamuona pisi kali, alafu Zuchu wa zamani ni mbaya. Nyie ex wanauma au ex wanaumia hapa, nadhani alikuwa anamaanisha hivyo kwamba yule jamaa ambaye alikuwa anatoka na Zuchu pale awali maana yake alikuwa anamuona Zuchu pisikali kinyama. Je, sasa hivi jamaa anamuonaje Zuchu? Sasa anamuona pisi imezidi kuongezeka uzuri. Lakini yani ni sawa tu ambavyo pia nimesema kwamba zamani yani watu wote tulikuwa tunafanana tu. Yani haijalishi tokea maisha kishua au maisha, yani wote ilikuwa ni sawa. Ukiangalia ni zamani na sasa hivi wote tu unaona wote tulikuwa tu ni sawa. Na sasa hivi pia mambo yamebadilika. Huyu ambaye alikuwa ex wa Zuchu sasa hivi naye anaona kuna pisi zingine kali kinyama. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba kumbe shangazi, nilifikiri mdogo wangu siku zote. Kwa sababu kwamba Zuchu kulikoni, mbona hujawahi kuwa mdogo jamani? Au wewe una miaka mingapi? Eti Zuchu hajawahi kuwa mdogo. Miaka nyuma nenda rudi, Zuchu ni mkubwa tu. Watu wanaulizana una miaka mingapi wewe? Mbona kama hatukuelewi? Maana hujawahi kuwa mdogo.
Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba sasa kakondeshwa na nini? Kwa sababu kwamba alianza kuzeeka kabla ya kuwa kijana. Kwa sababu kwamba ila Zuchu ni mkubwa sana isee. Sema kamwili tu. Kwa sababu kwamba huna haraka na maisha, una umri gani hapo ulipo? Kwa sababu kwamba nakupendaga tu mimi, maana una mambo mengi. Yakaja akasema mambo uzuri upi bwana we? Kwa sababu kwamba toka lini ukamsifia Zuchu wewe? Kwa sababu kwamba zamani alikuwa ana kishavu kama yanapuliza moto. Huyu akaja akasema kwamba hata wachunga ng'ombe watakuwa wamejibondea huyo. Eti hata wachunga ng'ombe watakuwa wamejibondea huyo. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu ni mrembo bwana, tena sana tu. Huyu akaja akasema kwamba wewe chaumbea haujaipata ya Zuchu kumpa gari Angela au bado ina lodi. Huyo nadhani kwa anazungumzia siku ya jana. Yakaja akasema kwamba kazuri kinoma, yani kalikuwa kamenyoka kama rura, nao simba kakavuruga. Huyu akaja akasema kwamba tuma na zako tuzione. Yakaja akasema kwamba ni mzuri hadi sasa, kwa sababu kwamba haka kazuchu bwana ukiangalia kama eti kama kalikuwa kachangu doa fulani. Yakaja akasema kwamba hiyo ngoma sasa ya Alikiba, kwa sababu kwamba huyu ndio Zuchu sasa. Ni naye muona hapo. Wasafi anatoa gari kwa Angela. Au Zuchu gani tena? Kwamba huyu ndo Zuchu ninayemuona hapa, Wasafi anatoa gari kwa Angela au Zuchu gani tena? Okay. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema mzuri mashallah, kwa sababu kwamba kumbe ni kabibi, kwa sababu kwamba zamani alikuwaga mzuri haswa, acheni wivu bwana. Kwa sababu kwamba mbona Zuchu zamani alikuwaga mnene, kwa sababu kwamba alianza kwanza kuwa bibi ndo sasa hivi kawa binti. Yakaja akasema kama watu wa mkoani yani, kwa sababu kwamba du kabisa, kwa sababu kwamba watu wa mkoani jamani, mnawaonagaje jamani? Watu wa mikoani mnawaonagaje jamani? Wanasema watu kama watu wa mkoani, naye pia ametokea mkoani. Hatari kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba eti leo ananunulia watu magari da. Huyu akaja akasema basi sina haraka na maisha. Kwa sababu kwamba mrembo kabisa. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba Zuchu always beautiful bwana.